Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakukaribisha tena kwenye kipindi chetu kizuri cha umuhimu wa kufahamu ulimwengu wa roho na nuru ya ajabu. Basi kwa majina naitwa Mchungaji Wilfred Laizer wa kanisa la EAGT Njiro, na nakukaribisha basi kwenye vipindi vyetu vizuri kabisa ambavyo tumerusha kwa muda mrefu kiasi fulani, na naamini kama umekuwa mfuatiliaji mzuri, umeendelea kubarikiwa, umeendelea kupata neema, umeendelea kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Basi kabla sijaendelea mbele sana, naomba nikuachilie mawasiliano ili kama unahitaji msaada wa jambo lolote la kiroho au ushauri wowote, basi unaweza ukanitafuta kwa namba 0753628335, 0753628335. Nirudie tena 0753628335. Kwa namba hizo, mpendwa msikilizaji, popote ulipo, unaweza ukanitafuta basi na ukapata huduma ya maombezi na mashauri na mengine mengi ambayo unahitaji kwa ajili ya maisha yako ya rohoni. Na basi kwa leo basi nikuletea ujumbe mzuri kabisa ambao Roho Mtakatifu amekusudia kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili yako binafsi, kupitia kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 28 mstari wa 17 na 18. Kitabu cha Mathayo sasa mlango wa 28 na mstari wa 17 na 18. Maandiko yanasema hivi: nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Amen. Basi mpendwa msikilizaji wangu, tutakwenda kushiriki maneno hayo kwa kadiri ya neema ya Mungu, tukimpa Roho Mtakatifu nafasi ya kukufundisha, nafasi ya kujidhihirisha na kujionyesha jinsi ambavyo ana upendo mkubwa na wa kukujali. Tunaishi katika siku za mwisho, mpendwa msikilizaji, nyakati ambazo kwa kweli kinabii, nyakati za hatari, nyakati ambazo kila mmoja anahitajika kuwa makini sana, maana maandiko ya kinabii au taarifa za kinabii au mambo mengi ambayo yalitabiriwa katika maneno ya Mungu au Yesu alitabiri mwenyewe kwa kuzungumza yale yatakayotokea katika siku zetu za mwisho, mengi yanaendelea kutimia, yametimia na mengine yanaendelea kutimia na mengine yanakuja. Kwa hiyo basi ni kipindi ambacho kila mmoja wetu anahitaji kuwa makini, na ndio maana basi ninafundisha jambo hili linalohusiana na umuhimu wa kufahamu ulimwengu wa roho na nuru ya ajabu. Ulimwengu wa roho ninapozungumza, ninapenda nikuelekeze tu kwamba ni jambo la ajabu sana hapo. Ni eneo ambalo ndilo linaloweza kuhusika katika maisha ya kiroho, eneo ambalo ndilo linaloweza kuathiri maisha ya mwanadamu yeyote chini ya jua, eneo ambalo ndo litaamua watu waishije duniani. Kadri unavyozidi kujifunza na kufahamu ulimwengu wa roho, hapo ndipo utakapoona nafasi kubwa ya mafanikio katika maisha yako, au kugundua hila mbalimbali ambazo shetani anatenda ili kuweza kuharibu maisha yako. Au wakati huo huo utagundua namna ambavyo Mungu anakujali kupita jinsi ambavyo unafikiria. Wakati mwingine unajisikia kukata tamaa au unapata mfadhaiko mbalimbali, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho ndio eneo ambalo unapaswa kufahamu, kwa sababu hapo ndipo mahali Mungu anasema na wewe mambo mengi ya kukutia moyo au kukushauri. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, nina ujumbe mkubwa kwa ajili yako. Nina ujumbe mkubwa kwa ajili ya ndoa yako. Nina ujumbe mkubwa kwa ajili ya uchumi wako. Nina ujumbe mkubwa kwa ajili ya safari yako ya mbinguni. Nina ujumbe mkubwa kwa ajili ya nafsi na mwili wako. Na ujumbe mkubwa kwa ajili ya uponyaji wako, uponyaji ambao hukutegemea, miujiza ya Roho Mtakatifu ambayo hukutegemea. Naam, mpendwa msikilizaji, nirudi kwenye somo letu kama tulivyosoma. Tunaona kabisa kwamba wakati nyakati zile Yesu alivyokuwa duniani, maandiko yanaonyesha kabisa, au unafahamu maana labda wewe ni Mkristo, na kama sio Mkristo lakini umeshasikia habari hizi za Yesu, jinsi ambavyo maandiko yanasema aliteswa mno kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Naona sasa wakati ule basi Yesu alivyoteswa, wanafunzi wake walikuwa wanaona kila kitu na matokeo yake yote waliona. Baadaye Yesu kama maandiko yanavyoonyesha au kama yeye mwenyewe alivyotabiri kwamba atakufa, lakini baada ya siku tatu, siku ya tatu atafufuka. Mwana msikilizaji wangu, sasa wakati wanafunzi wake wamekaa wanatafakari, wanafunzi wake wana mashaka, wanafunzi wake wamejawa na hofu kubwa, kwa sababu yule ambao walimtegemea sasa tayari amekufa, na wakati wao sasa ndo wanahusika sasa kwa kila hali au kwa kila jambo.
Hapo ndiko mahali pagumu ambapo mwanadamu utamuona jinsi alivyo. Wakati wanafunzi walivyokuwa na Yesu walichangamka sana. Hata Petro akajisikia akasema, mimi niko tayari hata kufa kwa ajili yako. Umeona? Na kuna wale watu wawili wale waliitwa wana wa ngurumo, Yohana na Yakobo ndugu yake. Wao nao walikuwa na maneno makubwa ya kimamlaka, hata kiasi cha kuwa na imani kwamba wanaamini kwamba wakiomba moto kushuka kutoka mbinguni na kuangamiza Wasamaria ambao walikataa kumpokea Yesu, basi walikuwa na uwezo huo. Walikuwa ni watu ambao kwa kweli kiimani wanaonekana wamechangamka, na kama sio kuchangamka basi walikuwa na ujasiri na ushujaa na ujeuri fulani, kwa sababu walikuwa na Yesu na walikuwa wanaona wako tayari kumtetea Yesu kwa gharama yoyote. Oh, haleluya! Lakini kitu cha ajabu, baada ya Yesu kufa tu, na hawakuamini yale maandiko ambayo au yale maneno ya Yesu alisema, baada ya siku ya tatu nitafufuka, siku ya tatu nitafufuka. Na akawaambia kabisa, mtakwenda mkitaka kuniona nendeni Galilaya, ndio mahali pa kukutana baada ya mimi kufufuka. Naona sasa, lakini maandiko yanaonyesha kwamba hao wanafunzi pamoja na yale maneno yote ambayo Yesu alizungumza nao, pamoja na kutembea nao na kutenda ishara na miujiza mingi na kutenda matendo makuu, bado hao wanafunzi baada ya Yesu kufa, zile siku tatu tu ambazo walitakiwa zisubiri, siku ya tatu waende Galilaya, walitiwa shaka, yaani walikuwa na hali ya shaka ndani mwao. Naona sasa, na ndio maana kusoma maandiko vizuri tu utagundua kwamba badala ya kwenda Galilaya walianza kujifungia ndani, wakaanza kwenda makaburini baada ya wale ujumbe wa wale wanawake. Hakuna aliyekumbuka kwamba Yesu alisema baada, yani siku ya tatu mtanikuta au tutaonana Galilaya, ndio mahali ambapo mimi naweza kukutana na nyie. Laiti wangefanya vile, ingekuwa ni siku ya ajabu sana, shangwe kubwa kwao, na ilikuwa ni ushindi mkubwa kabisa katika ulimwengu wa roho, kuonyesha jinsi ambavyo walimwamini Yesu na wakaamini maneno yake kama vile ambavyo Yesu aliwaambia. Na napenda nikueleze msikilizaji, ndio hivyo tulivyo hata sasa. Akina Petro wa leo ndio sisi, akina Mathayo wa leo ndio sisi wenyewe, ndio wale wakati ndio sisi wenyewe leo. Na mwanadamu ni yule yule, usidanganywe, ni yule yule, moyo ule ule. Na kwa sababu hiyo basi ndio maana tunajifunza siku kwa siku ili kwamba tupate kujua yale ambayo Bwana anahitaji tuyatende. Haleluya. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikueleza kwamba angalia, wanafunzi tu ndani ya siku tatu walitiwa shaka katika imani, wakaanza kutilia shaka maneno ya Yesu, wakaanza kutilia shaka ibada, imani na vitu, wakaanza kuacha mambo mengi kama vile ulivyo. Ndio maana mpendwa msikilizaji, sijisikii kukuhukumu kwa sababu ya hali ulionayo, maana hata wanafunzi, fikiri wanafunzi walikaa na Yesu miaka yote mitatu akiwafundisha, akifanya ishara na miujiza, akitembea juu ya maji, akifufua wafu, lakini na akawapa ishara mbalimbali kwamba mimi siku ya tatu nitafufuka, na bado walisikia sauti kutoka mbinguni ikizungumza na wao kumuhusu huyo Yesu, lakini bado wale watu mioyo yao ilikuwa migumu, walishindwa kuamini moja kwa moja. Sisi ni nani? Ndio maana tunahitaji neema ya Mungu. Mpendwa msikilizaji, katika ulimwengu wa roho Yesu yuko pembeni yako tu, yuko karibu na wewe kwa ajili ya kutatua matatizo yako. Shida yako unaona shaka, kila ukifunga na kuomba unaona shaka, unatilia shaka maandiko. Napenda leo nikueleza kwamba maneno ya Mungu ni hakika na ni kweli na ni amen. Na Yesu alizungumza akasema, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe hata yatimie. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, napenda nikurudishe kwenye njia sasa. Huyo Yesu ambaye umemwamini, habari zake, umesikia habari zake na naendelea kufundisha habari zake. Huyo Yesu ni kweli na ni hakika, yuko tayari kushughulika na ondoa shaka. Amini sasa kwamba yote yawezekana. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha 8 cha Yeremia, mlango wa 29, Mungu akazungumza na Yeremia akasema, je, jambo gani nisiloliweza? Nimwambia mimi ni Bwana Mungu muumba wa wote wenye mwili. Je, ni jambo gani nisiloliweza? Unalitilia shaka Yeremia? Yeremia akatulia kimya. Ndivyo ilivyo leo. Una mambo mengi yanayokusumbua na kutabisha, lakini napenda kueleza kwamba Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Naye mwenyewe akazungumza akasema kwenye kitabu cha Marko 11 kule akasema yote, kwenye mstari wa 20 akasema yote yawezekana kwake aaminiye. No, imani ni kuleta uhakika wa kila kitu. Imani ni kuwa na hakika wa kila jambo kumuhusu huyo Yesu. Kwa hiyo sasa angalia, wanafunzi walipojisikia hofu, walipopata mashaka, Yesu akaja akasema nao, akawaeleza, mimi nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Du, haleluya! Ninamhubiri Yesu mwenye mamlaka kufanya lolote katika dunia hii na hata kule mbinguni. Huyo Yesu ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na mwisho, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja.
Huyu ndiye kila kitu. Akazungumza na wanafunzi akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Unamwonea shaka mtu mwenye mamlaka ya juu kupita kiasi. Naam, napenda nikueleza ya kwamba ondoa shaka. Umeteseka muda mrefu kwa mambo mengi, lakini ondoa shaka. Huyu Yesu naye habari zake ndiyo mwenye mamlaka yote. Ana mamlaka ya kuponya, ana mamlaka ya kufufua wafu, ana mamlaka ya kutakasa dhambi, ana mamlaka ya kusamehe. Ndiye Yesu yule yule aliyezungumza, ndiye naye nena habari zake. Na kushauri wakati huu, mpe Yesu nafasi sasa uweze kuona maajabu yake katika maisha yake, uone atakapovunja vifungo vilivyokutesa kwenye ndoa yako, vifungo vinavyotesa uchumi wako, vifungo vinavyotesa afya yako, vifungo vinavyotesa imani yako, vinavyokufanya unyong'onyee, unakuwa kiroho kidogo na shuka tena. Yuko Yesu naye mnena habari zake, ambaye ameniambia kwamba yeye ndiye nuru sasa ya ajabu. Yeye ndiye nuru naye nena habari zake. Amenielekeza nifundishe habari zake kama nuru inayetia nuru wakati mtu amekata tamaa, kama nuru inavyotia matumaini. Unapotembea njiani ukiwa na nuru unapata matumaini, lakini ukitembea gizani huwezi kuona chochote, huwezi kupata mwelekeo. Kwa hiyo matumaini hautakuwa nayo, maana huna uhakika na safari yako. Lakini Yesu ambaye ndio nuru ya ajabu amesema ninene habari zake kwako, ili sasa upate kufunguliwa, kwamba ninamhubiri Yesu ambaye ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Amezungumza, ondoa shaka, kubali hivi sasa uone atakachokifanya, kubali hivi sasa uone uponyaji wake ndani mwako, kubali hivi sasa uone mwangaza ukiingia ndani mwako, kubali hivi sasa uone akitua mizigo yako, maana mwenyewe amesema njoo kwangu mwenye kulemewa na mizigo, nami nitakupumzisha. Ukimkubali huyo Yesu naye nena habari zake, ndipo utaona nuru ya ajabu, utaona mizigo yake ikituliwa, utaona ndoa yako ikiponywa, utaona mume wako akifunguliwa, utaona watoto wako wakibadilika. Mpe Yesu nafasi wakati huu, mpe Yesu nafasi ili kwamba aweze kuleta mapinduzi katika maisha yako. Huyu Yesu ni wa ajabu na ni wa thamani. Amesema nimepewa mamlaka mbinguni, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Wanafunzi walivyoona shaka juu ya Yesu, walivyomwangalia Yesu akaona shaka. Bwana Tomaso akasema, lo, sintaamini kabisa mpaka niweze kutia mikono yangu au vidole vyangu kwenye mikono yake iliyotobolewa kwa misumari, na niangalie ule ubavu uliotobolewa kwa mkuki pale msalabani, maana aliona kila kitu. Nataka nithibitishe uhalisia wake. Nani aliyejua kwamba Mungu, angalia hekima Mungu alivyoona mbali. Alijua kuna mtu anaitwa Tomaso na hakutaka kumwacha apotelee kwenye shaka yake. Akaona Yesu akifufuka, alikuwa na uwezo, Mungu alikuwa na uwezo kumfufua Yesu na kuondoa makovu, lakini kinabii kabisa alionekana kabisa kwamba kuna watu akina Tomaso ambao hawataamini, watatafuta udhibitisho wa namna mbalimbali, na ndio maana walikuwa na shaka. Na Mungu ameona shaka yako kama ya Tomaso. Una mashaka mengi kwenye ndoa yako, una mashaka mengi juu ya afya yako, una mashaka mengi juu ya hatima yako, lakini nakuambia mpe Yesu nafasi, ataamua hatima yako, atakupa utulivu wa nafsi, atakupa uhakika na mwelekeo sahihi juu ya maisha yako yajayo. Na mnena Yesu huyo ambaye Tomaso alivyotia shaka, Yesu akaja basi, maana alimjua kabisa, Mungu alimjua Tomaso yuko, na Tomaso ni mtu wa thamani kama ulivyo wa thamani. Tomaso ni mtu wa thamani kama na mimi nilivyo wa thamani. Je, haleluya! Ndio maana Yesu akafufuka akiwa na makovu yale, ili mtu mmoja anaitwa Tomaso asipotee kwa ajili ya shaka alionayo, ili akithibitisha aweze kuamini. Na kweli Tomaso baadaye alinama akasema, Mungu Bwana wangu na Mungu wangu. Ndipo Yesu akasema, heri wale wasioona lakini wakaamini. Na kuwashauri ya kwamba mpe Yesu nafasi sasa katika ulimwengu wa roho, yuko karibu na wewe, tayari kujifunua kwako. Amesema nawe kupitia ndoto mbalimbali, akikwambia kwamba usiogope, nitakupigania. Ninashukuru kwamba hata mimi nimesikia sauti ya Mungu kutoka mbinguni. Wakati fulani nilikuwa napitia kwenye dhiki fulani na majaribu mengi, lakini wakati nimekaa nikajikuta nimepata maono fulani ya ajabu. Ilikuwa kama saa 10 hivi jioni tu alasiri tuseme, nikashangaa nikapitwa na usingizi kidogo kabisa, alafu sauti ikapita kwenye moyo wangu ikizungumza, usiogope maana Bwana yuko pamoja na wewe. Naona sasa msikilizaji wangu, wakati nikiwa kwenye hali ngumu, kumbe Bwana alikuwa pamoja na mimi tu, na anataka kunitia moyo ili nisonge mbele, nisimame kama jinsi alivyoniita, kama vile Alivyonipaka mafuta akaamua kujidhihirisha kwangu. Kutoka pale nikapata mwangaza, nikaona nuru kwamba hakika pamoja na ugumu nilio nao, pamoja na vita vinavyonisumbua, bado Bwana ametamka ni kwamba nisiogope, kwa maana Bwana yuko pamoja na mimi. Nikajisikia vizuri, nikajisikia amani na utulivu, nikasikia furaha ya ajabu, maana Bwana yuko pamoja nami, hakuniacha katika huduma hii, pamoja na majaribu nilionayo, pamoja na dhiki ambayo nilikuwa nayo wakati huo, lakini Bwana amezungumza wazi ndani ya moyo wangu. Hapo ndipo nikajua kwamba Mungu ananijali. Hapo ndipo nikajua kwamba Mungu yuko, macho ya Bwana ananiona katika mazingira yote. Ndivyo ilivyo hata leo kwako msikilizaji wangu. Ninamnena huyo Yesu ambaye amesema na mimi, ili naye pia aseme na wewe kama alivyosema nami, amesema na wewe kwa mambo mengi umeshindwa kumuelewa na kumwamini. Una mashaka mengi kwa sababu hujapata maarifa ya kumfahamu huyu Yesu. Lakini usiku wa leo au muda huu na majira haya, ninanena habari hizo sasa, ili uweze kufanikiwa kupata mwangaza huo, uweze kusimama sasa, uweze kutembea kama Yesu alivyozungumza, kama Yesu anavyohitaji kukusaidia. Ndio maana akawaambia wanafunzi wake, msiogope, changamkeni, maana ni mimi. Wanafunzi wake walivyomwona Yesu akitembea juu ya maji, walipiga yowe, maana Yesu anatembea juu ya bahari usiku wa manane kabisa. Wakati walimwacha ameenda kuomba mlimani, Yesu akawalazimisha waingie kwenye vyombo, alafu wavuke kwenda ng'ambo ya pili, wavuke bahari. Haya sasa, wakati sasa wametaabika na upepo mwingi wa mbisho ulikuwa unawachanganya baharini, kumbe baada ya Yesu kumaliza mambo yake kule mlimani, baada ya usiku wa manane akawaendea akitembea juu ya maji. Hakuna kikwazo cha kumfikia Mungu, kumfanya Mungu akufikie kwenye matatizo nayo. Hakuna kikwazo kitachomzuia. Maji mengi hayatamzuia, kelele za watu hazitamzuia, magonjwa hayatamzuia nafsi yako ipotee. Atapita juu ya vikwazo hivyo, atatembea juu ya maji, atatembea juu ya dhiki ulionayo, atatembea juu ya maumivu ulionayo. Haleluya! Yesu huyu ni wa ajabu mno. Yesu anashangaza na ni wa miujiza na anatisha mno. Atatembea juu ya vikwazo vyako na kukufikia. Ndio maana Petro akajitahidi akachangamka, alivyopiga ukunga kwanza kwa ajili ya mashaka yao. Kama ulivyo na mashaka, umelia kwa kukata tamaa, umelia kwa huzuni, mpendwa msikilizaji, umeona umefika mwisho, unaenda kufa tena, sio kufa, unaenda hukumuni au jehanamu. Napenda nikwambia kwamba huyu Yesu alikufa kwa ajili yako, amemwaga nafsi yake kwa ajili yako, mpendwa msikilizaji. Nami nakushauri sasa, mpe Yesu nafasi, mpe nafasi ya kukujidhihirisha katika maisha yako. Ana uwezo wa ajabu. Fikiri alitembea juu ya bahari, akatembea akawakuta kina Petro na wenzake wakitaabika, akawaambia ni mimi, changamkeni, acheni kupiga mayowe ya woga, mimi ndio yule yule aliyeumba bahari na mnaniona natembea juu ya maji. Petro akasema hapana, kama ni wewe Bwana niamuru nami nitembee juu ya maji. Zungumza na Yesu neno moja hapo ulipo, utaona uponyaji na muujiza wako, utaona maajabu katika biashara yako, utaona maajabu katika ndoa yako, utaona jinsi giza linavyokimbia mbele ya nuru ya ajabu ambaye ni Yesu. Ninamnena Yesu ambaye watu wanamwabudu bila kumjua. Ninamnena Yesu ambaye watu wengine wameshindwa kupata majibu yao kwa sababu wanamtafuta Yesu kwa namna ambayo hawakugundua. Kumbe Yesu anazungumza na wao pale pale. Unazo ndoto za kinabii ndani mwako, una mafunuo mbalimbali ambayo Mungu amezungumza nawe, kama alivyozungumza na mimi pia ndivyo anavyosema na wewe. Na uzuri wa Mungu anasema na yeyote. Anasema yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, atamwaga roho yake juu ya wote wenye mwili ili wapate taarifa, wapate ndoto na maono kutoka kwake. Kitabu cha Yoeli mlango wa pili 28 pale utasoma pale, utakuta kwamba siku za mwisho, baada ya siku zile za dhiki na mambo mengine mbalimbali, basi baadaye anasema atamwaga roho yake juu ya wote wenye mwili. Na ndo na majira haya ndio haya sasa, nyakati zetu za Agano Jipya, Bwana amemwaga roho juu ya wote wenye mwili ili kila mmoja kupata unabii kutoka kwa Mungu kupitia Roho Mtakatifu kwa njia ya maono na ndoto na sauti mbalimbali za Roho Mtakatifu. Ndio maana niko hapa nahubiri habari hizi. Ninakushauri mpendwa msikilizaji, mpe Yesu nafasi sasa atembee juu ya shida yako, atembee juu ya bahari inayokutesa, atembee juu ya mauti inayokushambulia, atembee juu ya wachawi ambao wanakutesa, atembee juu ya uchumi umaskini unayokutesa, atembee juu ya watoto wako, awafungue wote, akwambie usiogope. Maana Petro Alivyomwambia Bwana, kama ni wewe niamuru nitembee juu ya maji. Petro alivyozungumza yale maneno, Yesu akamwambia njoo. Yesu akanyosha mkono wake akamwambia njoo, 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 ni mimi. Utathibitisha uwepo wangu, utathibitisha ukuu wangu, utathibitisha ukuu wangu, utathibitisha uweza wangu. Na ndipo Petro akachangamka, akatoka kwenye mtumbwi, akatoka akatembea, kama ni mtumbwi, kama ni kwenye meli au kwenye kitu gani hicho, sawa sawa, lakini kulingana na majira hayo sawa, naam, ni vyombo vya baharini vyote. Baadaye akatembea, lakini baadaye aliona shaka, kama vile ambavyo na umeona shaka, umejitahidi kidogo, umefunga na kuomba, umekimbia kwa manabii huko, amekula hela zako bure, na wakati huo kumbe Yesu hayuko kule. Yesu sio mfanyabiashara, afanyagi biashara na huduma. Yesu amesema mmepata bure, toeni bure. Ukiona mhubiri anakuambia nipe fedha ili nikupe upako, ujue mhubiri ni feki, ni mjumbe kutoka kuzimu. Hujampambanua tu na kushauri mpambanue, utaona kwamba hakika ni tapeli. Yesu alivyotembea kuponya watu, hakuna mahali alidai apewe fedha. Yesu alisema tu kwamba umepata bure, toa bure. Alitoa agizo kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 10 kuanzia pale mstari wa 5, ukisoma pale mpaka mstari wa 8 pale utakuta habari hizo. Anatoa agizo kwa wanafunzi. Umeteseka msikilizaji kwa ajili ya maombezi mbalimbali ya chuma ulete, maombezi mbalimbali yaliyokupoteza, yamekuchosha. Mwingine akaniambia, mchungaji, mimi nimepanda mbegu lakini hazioti kwangu, mbona wengine wanapanda lakini zinaota? Umepanda kwenye udongo sio sahihi, umepanda kwenye imani sio sahihi. Huyo sio Yesu. Yesu hahitaji kitu ili kwamba aweze kukutendea kitu. Yesu hakuna aliyemuita aje duniani afe kwa ajili ya dhambi, alijitoa mwenyewe. Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mmoja mwaminiye asipotee bali awe na uzima. Yesu hakuna aliyemuita aje, ni yeye upendo wake umemtuma. Yeye mwenyewe akasema hakuna aliye na upendo mkuu namna hii wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki. Yesu ana upendo wa ajabu, amemwaga nafsi yake hata kufa kwa ajili yako, kwa ajili yangu mpendwa msikilizaji, ili nisiendelee kuteseka. Ndio maana basi wakati huu ninakuletea habari hizi njema bure kabisa, ili uamini uponyaji wa Yesu. Ruhusu nguvu za Mungu ndani mwako wakati huu. Acha kuteseka, umeenda huko na huko umeteseka, lakini hujapata jawabu kwa sababu hujakutana na Yesu aliye hai. Huyo Yesu ambaye ndiye nuru ya ajabu, ndiye nuru inayeponya, ndiye nuru inayetia uzima, ndiye ambaye ninakuletea habari zake. Mpendwa msikilizaji wangu popote ulipo, mpe huyu Yesu nafasi sasa aweze kugusa ufahamu wako, uanze kupambanua, uanze kupata nuru, upate kuona mwelekeo wako, upate kumwona Yesu alivyo karibu anakujali, upate kumwona huyu Yesu jinsi ambavyo ni wa ajabu, ni wa thamani, upate kumwona huyu Yesu jinsi ambavyo ni mwema kwako, tena ni mvumilivu, tena ni mwenye mkusamehe, hajali. Ndio maana akamwambia yule mwanamke aliyeshikwa wakati aliyefumaniwa wakati anazini, akamwambia wala mimi sikuhukumu, ila usitende dhambi tena. Naona sasa huyu Yesu ni wa ajabu mno. Yule mwanamke mwingine alikuwa mwenye dhambi, maandiko yanaonyesha kwamba alivyoingia kwenye ile karamu ya yule jamaa aliyemuita Yesu, yule Farisayo, baadaye maandiko yanaonyesha kwamba yule mwanamke alivyoingia pale akavunja kibweta chake cha mafuta tuseme, baadaye akaanza kupaka kwenye miguu ya Yesu na huko analia na machozi, akaanza kufuta sasa yale machozi kupitia nywele zake au kwa kutumia nywele zake. Alafu yule Farisayo aliyemwalika Yesu akaanza kukwazika moyoni, akasema ingekuwa huyu ni mtu wa Mungu, hakika angegundua mwanamke ni mwenye dhambi. Pale pale Yesu akamwambia Simoni, nani akampa mfano wa deni, mdeni anayedaiwa hela nyingi na mwingine ambaye anadaiwa hela kidogo. Katika wale wakasamehewa wote. Akamuuliza yupi atakayempenda zaidi yule aliyemsamehe? Akasema ni yule anayedaiwa sana. Akamwambia Simoni, unamwona mwanamke mwenye dhambi nyingi? Yeye kwa sababu amependa sana amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, lakini wewe kwa sababu dhambi zako ni kidogo unajisikia kwamba haujapata kitu cha thamani, kwa sababu haujapata hasara yote wala maumivu, maana deni lako ni dogo. Na kushauri kwamba mpe Yesu nafasi. Yesu asiye na upendeleo, Yesu asiyetazama sura za watu, Yesu aliyekufa kwa ajili yako bado anakupenda. Toka huko uliko gizani, njoo nuruni sasa. Mpe Yesu nafasi ili aweze kukusaidia. Mpe Yesu nafasi akuponye. Mpe Yesu nafasi afanye muujiza. Muujiza wako umeshalipiwa. Yesu ameshalipia pale msalabani. Yesu alipiga ukunga kalea akasema, Baba, imekwisha. Kazi ya kugombana tena na mwanadamu, kazi ya shida na dhiki ya mwanadamu na dhambi zake ambazo ni nyingi mno, sasa gharama imeshalipiwa, kwa hiyo imekwisha. Deni lake limekwisha. Kila atakayenitazama mimi, yeye apate kibali cha kuishi. Kila atakayenikiri mimi kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake apate kibali cha kuishi milele. Na ndio maana basi alipofufuka baada ya kifo chake, akawajia wanafunzi wa mashaka kama wewe, akawaambia kwamba naam, nimepewa Mamlaka yote mbinguni na duniani. Ninamhubiri Yesu wa ajabu, Yesu asiyebadilika, Yesu asiyeshindwa, Yesu anayekuona, macho yake anakuona hapo ulipo, anakuona jinsi ambavyo umechanganyikiwa, hata njia ya mbinguni huijui tena. Yesu alizungumza akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Unatangatanga kwenye imani za ajabu ajabu, unatangatanga kwenye mifumo ya dini mbalimbali ambazo zimefeli siku nyingi, zimeshindwa kumsaidia mwanadamu kumshinda shetani. Lakini namnena Yesu huyu ambaye ukimtazama na kuweka uhuru, ukiamua jioni usiku wa leo, ukiamua majira haya kusema Yesu nisaidie, Yesu atagusa moyo wako, Yesu atagusa nafsi yako, maana tayari ameandikwa kwa ajili yako. Yuko hapo hapa na kutazama. Unakwenda hukumuni pole pole, pamoja na mafundisho na uhubiri. Mtumishi, unasema mtumishi wa Mungu, lakini umeiacha njia. Hakuna mahali Yesu aliita akasema apewe fedha kwa ajili ya huduma, hata ungefufua wafu, anasema mmepata bure, toa bure. Kwa nini unatesa watu wa Mungu? Unawachelewesha kupata huduma. Siku moja mtu mmoja akaniambia, mchungaji, siwezi kukuambia uje kwangu niombee kwa sababu sina chakula kizuri na sina hela ya kukupa. Maana amezoea kwamba kila mhubiri akienda kwake lazima ale chakula kizuri, na baada ya hapo basi aweze kuwa na fedha ya kumpa. Nikamwambia hapana, huyo mhubiri, hayo mahubiri sio ya kweli. Yesu alisema popote mtakapokwenda wakiwakaribisha basi ingieni mno. Mimi ninachohitaji kwako ni mwaliko wako nikaribisha pamoja na Yesu, ili nikifika hapo basi huyo Yesu aweze kukupigania. Ninakushauri mpendwa msikilizaji, mpe Yesu nafasi, huyu ambaye amejitoa msalabani kwa ajili yako na amesema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hakuna mhubiri mwenye mamlaka zaidi ya Yesu. Hakuna mhubiri mwenye nguvu zaidi ya Yesu. Hakuna mwenye hekima zaidi ya Yesu. Huyo ndiye ambaye ni Yesu, huyo ndiye ambaye ana habari zake. Mpe nafasi wakati huu, mpe nafasi majira haya, ili aweze kukuponya, ili aweze kukuponya ndoa yako, aweze kukuweka uhuru. Ndio maana basi namhubiri Yesu ambaye yeye ndio yule yule jana leo hata milele, ambaye ana mamlaka makubwa mbele yako. Amesimama mbele yako sasa. Fumbua macho yako rohoni, ingia sasa, uangalie, utamuona Yesu akisimama akisema njoo, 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 njoo. Mbona unakawia? Geuza mwelekeo. Umeteseka, umeenda huko na huko ukitafuta Yesu, lakini ninakuletea Yesu halisi ambaye amesema na moyo wangu, akaniambia nendeni, nenda kahubiri watu hawa kwamba mimi ndio nuru yenyewe, mimi ndio kila kitu, pamoja na giza lililowazunguka, pamoja na dhiki zilizowazunguka, pamoja na mafadhaiko yaliyowazunguka, pamoja na taabu zilizowazunguka, lakini yeye kama nuru atapita kwenye matatizo na giza lako na atakufikia. Basi mpendwa msikilizaji, ninaenda kumalizia sasa wakati huu kwa kukupa nafasi ukutane na huyu Yesu ambaye nimenena habari zake. Kama unaweza kufumba macho yako, fumba macho yako, fuata maombi haya sasa, ukutane na Yesu. Sema, "E Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimelisikia neno lako nami nimelielewa na tena nimeamini. Nina kuanzia sasa nimeamua kuokoka. Ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa, katika jina la Yesu. Sema amen. Nikuombee neema ya Bwana. Baba, katika jina la Kristo nayekutumikia na kushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu ambaye ameamini akaruhusu maisha yake yawe mikononi mwako. Naomba umbariki na kumponya na kumweka huru. Tangaza baraka zako na rehema zako juu yake kupitia jina la Yesu. Sema amen. Basi msikilizaji wangu sasa, mwenye mahitaji mbalimbali, una shida na dhiki, umekwama wapi? Basi naenda kukuombea. Weka moyo wako mwelekeze Mungu sasa kulingana na tatizo ulilonalo, alafu ruhusu mkono wa Bwana ufike kule kule kwenye tatizo lako. Unaona Bwana akikunyanyua. Baba, katika jina la Kristo nakwenda kuomba juu ya msikilizaji huyu popote alipo, naruhusu nguvu zako zimfunike. Wewe Yesu ambaye nimenena habari zako, naomba ukashuke na kujidhihirisha sasa. Gusa mwili wake, gusa nafsi yake, gusa uchumi wake, gusa ndoa yake, gusa watoto wake, gusa mme wake, gusa mke wake, gusa fahamu zake katika jina la Yesu. Nikienda kusambaratisha nguvu za mateso, kazi za wachawi na mauti na kuzimu, ninaenda kuzibomoa na kuziharibu katika jina la Yesu. Haribika shetani, na achilia moto juu yako.
Beka shetani kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Haribika sasa, haribika jini, haribika ibilisi, haribika pepo, haribika agent, haribika mauti na kuzimu. Teketea sasa, ondoka sasa, beba mizigo yako katika jina la Bwana Yesu. Moto, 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 moto. Achia sasa, achia ndoa yake, achia uchumi wake, achia nafsi yake, achia mwili wake, achia ufahamu wake, achia watoto wake, achia mume wake, achia mke wake kwa jina la Yesu. Achia uchumi wake kwa jina la Yesu. Ondoka jini, ondoka pepo, ondoka mauti na kuzimu, nako ng'oa sasa na kurudisha ulikotoka katika jina la Yesu. Natangaza nguvu ya uzima na uponyaji juu ya msikilizaji wangu popote alipofunguliwe na uwe mzima katika jina la Yesu. Sema amen.